Kwa majina naitwa Yusufu Ramadhani Lubapula Limi, ni mkazi wa kitongoji cha Hendya, kijiji cha Ulowa. Hoja yangu ni hivi, tunataka tujue kuwa serikali ya Samia Suluhu iko makini. Leo tupate majibu ya dhoruba hii iliyotukuta wanakijiji. Moja, watambulike akina nani waliosababisha dhoruba hii, na kama watapatikana hao watu waliosababisha, wawaridhishe wananchi waliopata dhoruba hiyo, wanarudishaje gharama kwa ajili ya makarabati ya nyumba zao zilizobomoka. Lakini pili, tunataka tutambue kwenye taarifa ya mtaalamu wa madini kwamba hayo madini yanapatikana wapi kwenye eneo hili, ili vijana wetu nao pia waende wakafanya shughuli za madini.
Kwa jina naitwa Christina Pili Masere. Mimi ni mzaliwa wa Mwenda Kulima Kahama. Napenda kusema hivi, ili tetemeko linalotutokea mahali hapa ni kama vile jinsi Buzwagi ilivyokuwa linatikisika hilo tetemeko. Sasa ninakaa na kufikiria kwamba tunaambiwa hivi, hili tetemeko wanasema si madini bali ni tetemeko. Mimi nakataa. Nasema hivi, ili tetemeko ni kama vile jinsi ilivyokuwa inatetemeka pale Buzwagi Mwenda Kulima, eh? Kwa nini sisi wakubwa wetu tunapolia kilio tena tunakuja tunaambiwa jinsi tena isivyo? Jamani, sisi madini hatuyakatai na sisi madini tunayapenda sana. Ina maana na sisi madini yakiwepo Ulowa yetu hii, na sisi tutakuwa matajiri. Hata nyumba za biskuti tutaziacha, tutajenga nyumba bora. Kwa maana hiyo tunaomba sana sana, ndugu mheshimiwa mbunge wetu, wewe ni mtoto wetu, sisi ni mama zako. Kwa hiyo tunaomba kilio chetu ukiangalia kwa makini, kama ni madini sisi hatuyakatai, ila tuambiwe ule ukweli leo hii.
Mwenyekiti wetu wa halmashauri nimemsikiliza vizuri wakati anazungumza. Akasema jambo kubwa sana. Akasema kuna wakati kama unaumwa waache wanaotibu nao wafanye kazi yao. Ukienda unaumwa ukasema ninaumwa kwa sababu hii, utawafanya wale wanaotibu wanyamaze. Na wakinyamaza maana yake ugonjwa hautaisha. Na mimi na Cherehani pamoja na DC hatuko hapa kufanya siasa kwenye maisha ya watu. Ndio maana tumekuja hapa kwa nia moja kwamba tuje tumalize tatizo. Nataka niwaambieni rais wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais ambaye kiu yake ni kuondoa kero kwa Watanzania na kuwafanya Watanzania wafurahie kwa Watanzania, amenituma mimi waziri ninayemsaidia kwenye sekta ya madini tutafute suluhu ya jambo hili. Rais anachotaka hofu mlionayo ihame, itoke. Rais anachotaka kama mna kiu ya maendeleo, maendeleo hayo yawafikie. Mama anachotaka, anataka kuwaona wakina mama, wakina baba, vijana, wanawake na wanaume wa Ulowa, hao wanakaa kwenye ardhi yao bila mashaka ya aina yoyote. Na hiyo ili tulifikie, lazima tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli kwamba jambo la matetemeko kwanza tumelifanyia kazi kwa haraka. Aliyeniambia mimi kabla ya mtu mwingine yote ni Cherehani. Na sio kwamba alinipigia simu, alikuja nyumbani kwangu jioni, usiku, watwalaga mputera nantala aleniwele boloba yayo kaka. Nikamwambia kuna nini kakangu? Akaniambia kuna matetemeko, watu wanalala nje. Akaniambia siwezi kuwa na raha ya kulala ndani wakati wanaonichagua wao wanasema wamelala nje. Siku ile ile nikamwambia mtendaji wa GST, taasisi yetu inayoratibu matetemeko, nikamwambia kesho asubuhi watu waende Ulowa. Huyu baba Kalimanze mnayemuona alikuwa safari, hakuwa Dodoma. Akatoka huko alikokuwa. Huyu mtendaji alikuwa Anaumwa. Wakatoka usiku ule ule, kesho yake watu wakasafiri wakaja hapa. Sasa kila jambo unapotaka kutafuta ukweli ni lazima uende kwa utaratibu na kisayansi. Sasa ukiwasikiliza waliosema hapa wamesha hukumu. Bangi bale haya Buzwagi. Buzwagi inatetemesha huku. Kutoka hapa kwenda Buzwagi ni kilomita 81. Keka hama yene yobeta. Pe yose ita namba 8 tu hakika. Ango baba elezunya. Ungiwa haya babu mwagiki. Yene Bulyanguru. Kutoka hapa kwenda Bulyanguru ni kilomita 155. Mutamayo kwangu. Yaani enya henka yene tokire buroba tu. Ebabete pyabo zeka kora. Ebete mpaka nechalinze. Ebete mwana umu katikati mwana umu haya maki jiji minke mpaka na halmashauri. Panja kuzeka na magorofa. Yaya nya henketeo isa buroba. Ya kuinka kakora. Hii bakosha. Yaya. Lazima tuambiane ukweli. Sisi tuna vituo vinavyoratibu matetemeko nchi nzima. Likitokea tetemeko mahali popote, na ameeleza vizuri, hata kama ni Burundi, sisi tutaliona, kwa sababu serikali imetoa vifaa vya kisasa. Na ndio maana hata leo tukienda kwenye chombo chetu tutajua wapi kulitokea tetemeko mahali popote kwenye nchi yetu. Sasa tetemeko hili bahati mbaya inaonekana halikusomwa kwenye vyombo vyetu. Sasa hatuwezi kusema sababu ni nini. Ndio maana naelekeza hivi, kazi hii ni lazima tuifanye wote kwa pamoja. Kwanza, mtendaji wa GST, tutaleta watu watakaa hapa wiki mbili. Wiki mbili tunafuatilia chanzo ni nini, kwa sababu tetemeko linatokea mara kwa mara. Kama halitatokea wiki mbili tutaangalia namna, lakini tutaleta kifaa kwa kizungu inaitwa earthquake center, sensor. Kizungu roho naona chenga. Sensa inayopima matetemeko tutatafuta mahali tutaiweka, ambayo likitikisika tu tunajua. Hata akitokea mtu akalipua chochote hapa jirani tutajua. Lakini tuache majibu ambayo tayari tunayo. Kigosi wanachimba. Mimi waziri wa madini nawaambieni, hakuna uchimbaji Kigosi. Kule ni hifadhi ya TANAPA, panalindwa. Hata mashimo yaliyokuwa hapa yote yalifukiwa na TFS. Yule anayezungumza Buzwagi, Buzwagi mgodi ulishafungwa, hakuna uchimbaji unaoendelea. Anayezungumza Bulyanhulu, Bulyanhulu mbali kilomita 155 kutoka hapa. Sayansi yote ukijumlisha inatunyima majibu, lakini ni lazima tujue sababu ni nini. Sasa kuna wengine wanasema kuna watu wachimba madini hawa ndio wametupasulia nyumba. Niambieni hapa Ulowa wapi wanachimba madini? Hali hatutaki tu yangana angwe mboke ya wanga shayera, tutaki pole pole. Hali kwamba ilipita ndege juu miaka ya nyuma, toka ndege hiyo ilivyopita na matetemeko yakaanza. Ngoja niwaambie, sisi tunazo rekodi hapa, wale wa zamani wanaojua, mwaka 1983 liliwahi kupita tetemeko hapa, mwaka 1992 liliwahi kupita tetemeko hapa, yanapita na amewaeleza vizuri. Mambo mengine ni ya Mungu, msilaumu serikali. Mambo mengine anapanga Mungu. Kizo na noko vya Rwanda wapige ge kwani nakatoko. Kese nanango nte mwelo mwelo getaka mwenyekiti ka halmashauri. Lakini no vya wake kente wapi na kulema. Neli na nini watoto. Ama nini tonalina ya kizungu brown. No. Toto, nali toto yao ita na toto ni lama. Yenge ya Mungu. Hili tetemeko haliwezi kuwa sababu ya binadamu yoyote. Kama kuna tetemeko linalosababishwa na shughuli za kibinadamu, shughuli hizo kwanza tungezijua ziko wapi.
Hapa hakuna uchimbaji, wala maeneo ya jirani hakuna uchimbaji, hakuna ujenzi mkubwa, wala hamna ulipuzi wa miamba mikubwa. Hili tetemeko lipo, hatujaliona kwenye vyombo, tunahitaji kufanyia kazi, na ndio maana tunasema tutaleta wataalamu, watakaa hapa, na wataalamu hao watakaowaleta, mwenyekiti wa kijiji na kitongoji namba 8, muwe na wawakilishi humo ndani, tukae na wataalamu wetu. Kwa sababu inaweza ikafika mahali watu wakasema kwamba tumedanganywa, tunataka tuwe na wataalamu wote, pamoja na kwamba hamjui kusoma ile mashine, lakini watakuwa wanawaambia. Lakini la muhimu tujue, jamani, mambo haya yanatokea, tujifunze kuishi nayo kama ambavyo tulijifunza kuishi na corona. Si tupo leo tukachapia bose, tulijifunza kuishi nayo, Mungu ametunusuru, imetoka, maisha yanaendelea, bado ipo ndio, lakini maisha yanaendelea. Na tetemeko hili inawezekana likatokea leo. Mkuu wa wilaya alipata bahati njema, wakati yuko hapa hapa likatetemeka, na mimi sijui. Mwingine anasema kwamba leo limeacha kutetemeka baada ya waziri kuja. Mlini saira. Yaani mle amwege dino kino nene mpaka nali ule mechukwe kwa nyahinga. Twende polepole, tutapata majibu halisi. La mwisho, mambo yote mliozungumza Mheshimiwa Cherehani ameyachukua na mimi nayachukua. Na bahati njema yale ya kilimo, waziri wa kilimo tutakuwa naye leo jioni Bukombe, nitamwambia, na Cherehani tutakuwa naye, nitaenda naye akamwambie mwenyewe, watapanga ratiba, watakuja kuwasikiliza.